Kama ungepewa nafasi ya kurudisha siku nyuma, ni kitu gani ambacho ungetamani kurekebisha ili kuboresha kitu, yani maisha yako ya sasa hivi?
Mm. Okay.
Sasa sijui hapo Nesta, yani kama ungepewa muda ukaambiwa siku kabisa, siku ni za kwako hapo, umeruhusiwa kuzirudisha nyuma, ni kitu gani ungerekebisha?
Mm. Labda pengine ningerekebisha namna ambavyo
Mm.
unajua maisha ya utoto eh?
Mm.
Kuna baadhi ya vitu unakuwa umevifanya alafu mwenyewe unakuja kufahamu baadaye kwa kuchelewa kwamba ulifanya kitu ambacho ilikuwa ni makosa.
Mm. Wahenga wanasema ungejua uje baadaye.
Ehe, sasa kwa upande wangu labda pengine kama sasa hivi ningepewa nafasi ya kurudi nyuma na kurekebisha miaka kadhaa iliyopita, pengine labda ningechagua kurekebisha namna ambavyo nilitumia kuishi na baadhi ya watu. Mimi na historia moja najua ni historia ngumu kidogo lakini kwa sababu ya malezi ambayo nimekuwa, mi nimelelewa katika malezi ambayo yanakulazimisha kujipambania, yanakulazimisha kupigana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nililelewa kwenye mazingira ambayo ikatokea umekwenda mtaani ukapigwa, ukirudi nyumbani ukasema umepigwa unaongezewa.
Mhm. Na ukipigwa na wewe
Alafu ukienda mtaani labda pengine kucheza ukarudi nyumbani unasema fulani alinifanyia kitu fulani kibaya. Mzazi akitoka pale anaenda, yaani anakubeba wewe, anaenda na kwa yule mwenzako, mnakaa hapo mbele. Haya, zungumza nini kimetokea.
nini kimetokea?
Kwa hiyo pale anatafutwa nani mgomvi, anatafutwa nani amekosewa.
Mm.
Ni jambo zuri kwa sababu pale inatengenezwa namna ya kutafuta haki, lakini ilikuwa kuna namna fulani hivi inaninyima kujiamini kwamba naweza kunyanyuka nikaenda kumwambia babangu, bwana, kuna kitu nimeambiwa ama kuna kitu kimekuwa hivi. Though mimi nilikuwa rafiki sana na babangu, mimi hata mtu akitokea akanitishia akaniambia nitakupiga ama nitakufanya kitu fulani, mtu wa kwanza kumshtakia ile kesi ni babangu. Yeah. Kwa hiyo naenda kumwambia. Naye pamoja na kwamba muda mwingine alikuwa mkali, yani kiasi kwamba lakini ni mtu wa kwanza ambaye nilikuwa nakwenda kumwambia. Kwa hiyo kitu kama ambacho ningeambiwa sasa hivi nikibadilishe ni namna ambavyo nilikuwa naishi na watu. Mimi nilijua babangu ananipenda. Kwa sababu nimejua babangu ananipenda, kuna baadhi ya vitu nilikuwa navifanya nikiamini kwamba yupo mtu wa kunitetea, yuko mtu anaweza kusimama kwa ajili yangu.
Mm.
Ehe. Nakumbuka kuna siku moja niliwahi kugombana na mama mtu mzima kabisa.
Mm.
Ni mama mtu mzima. Kipindi hicho mimi niko darasa la 5, sijui darasa la ngapi. Nimetoka shule, nimefika dukani kwake, alikuwa na duka yule mama, yani mtaani pale kwetu, mtaa mzima yeye alikuwa ndo ana duka. Sasa unajua mtu akiwa na duka yeye peke yake anakuwa kama vile ndo tajiri wa mtaa, the don maeneo yale.
Mm. Yeye ndo the don. Mm.
Sasa nikafika pale, sijui nilikuwa nanunua kitu gani, sikumbuki vizuri, lakini akanitamkia neno ambalo sikulipenda. Yani like we mtoto unakoelekea unaweza labda ukaharibikiwa, ama we mtoto unakoelekea unaweza labda ukafanywa hivyo kwa sababu ya vile mimi nilikuwa nimechangamka sana.
Mm. Mm.
Yaani ukinikuta napiga story na watu nimechangamka, ukinikuta naongea na watu nimechangamka. Mimi nilikuwa napenda sana kukaa kwenye vikundi tuna ile na watu wengine. Kwa hiyo alivyoongea vile nikampanda, yani unajua ile mpaka yeye mwenyewe hakuamini. He? Huyu mtoto mdogo kiasi hiki ndo ananiongelesha hivi?
Mbona kanivaa?
Mbona sikutarajia kama itakuwa hivi? Kwa hiyo watu wengi wakawa wamenitengenezea picha kwamba huyu mtoto ni mkorofi.
Mm.
Yaani usije ukatafuta ugomvi na huyu mtoto kiasi kwamba mpaka watu wakawa wananiogopa muda mwingine. Yaani hata kama mtu ana jambo anataka kuja kukuambia, naanza kujihami kwamba nitamwambiaje.
Mm.
Na hii nilikuja kuona madhara yake, nakumbuka mwaka 2022 ndo niliona madhara yake. Nakumbuka mwaka 2022 nilirudi nyumbani, nikawa tu niko pale nyumbani nimeenda tu kusalimia. Sasa nimefika, kuna mtu akaja anataka kuniambia bwana, sehemu fulani kuna fursa.
Mhm.
Alivyofika akaanza samani.
Mm.
Imagine mtu anayekuja kukuambia ni mtu mzima, alafu anakuja kukuambia kitu ambacho ni fursa, yani kitu ambacho anajua kabisa hiki kitakufaidisha, kitakunufaisha, anakuja kwa upole, kwa unyenyekevu, like oh, nikasema Mungu wangu hiki nini?
Fursa. Alafu Kama naomba vile.
Samani mwanangu, yani samani kama nitakukwaza, lakini nimeona hiki kitu kinakufaa, nimeona hiki kitu kiko hivi. Yani niliogopa, unajua niliogopa. Nilipotoka hapo nikaenda nikamsimulia dadangu.
Mm.
Akasema sio kwamba labda pengine umemkosea ama pengine labda unamuogopa ama labda sijui nini, lakini ile picha ya zamani bado watu wanayo mpaka sasa hivi, kwamba wanahisi labda wewe ni mkorofi, wanahisi labda wewe ni mtu fulani hivi ambaye una hasira, unaweza kukasirika mara kwa mara.
Unaojenga.
Kumbe ilikuwa ni utoto tu, kitu ambacho kiliathiri kwa namna fulani.
Ni utoto.
Though sasa hivi watu wameanza kubadilika, wananiona sasa, ndo wewe, lakini hawaamini.
Ndo wewe. Mbona kama hawaamini amini vile.
Kwa hiyo kuna namna maisha ambayo tuliyaishi yanaweza yakaathiri pia ujana wetu ama maisha yetu ya baadaye. Yani ile maisha ya utotoni yanakuwa na athari kubwa sana hata kwenye maisha yetu ya baadaye. Sijui kwa mtu mwingine, lakini kwangu mimi kuna baadhi ya maisha ukiishi yanakuja kukugharimu sana.
Ni kweli.
Kuna baadhi ya vitu ukivifanya sasa hivi vitakugharimu baadaye. Unaweza usione sasa hivi madhara yake, lakini baadaye itakugharimu kiasi kikubwa sana.
Baadaye unaanza kujuta. Nilijua, yaani usingefanya vile.
Kwa hiyo yani ni mtiti.
Muda ndo ushapita. Ndo umepewa sasa hiyo fursa.
Yeah.
Ukaambiwa siku unatakiwa usirudishe nyuma, ukarekebishe.
Mimi ningerekebisha hapo tu kwa sababu nahisi hiyo ndio imebeba kila kitu. The way watu wanavyokutizama, the way watu wanavyokuona, wanavyokutafsiri ina maana kubwa sana katika kujijenga wewe peke yako, lakini pia kujenga jamii yako na familia yako kwa ujumla.
Imebeba kila kitu.
Kwa sababu mtu akikuangalia wewe, hakuangalii wewe peke yako, anakuangalia wewe afu anaangalia familia yako kwamba mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto wa familia fulani. Kuna mwingine hakufahamu wewe, anamfahamu ndugu yako, yule mdogo wake fulani.
Hapo
Kwa hiyo unajikuta kama ni ulikuwa na sifa mbaya, unachafua familia nzima ya.
familia nzima.
Kwa inakuwa hivyo wakati mwingine. Kwa maisha yetu ya sasa hivi bwana, tujitahidi sana yasije kuharibu future zetu, yasije kuharibu namna ambavyo tutakuja kutafsiriwa baadaye hivyo na vitu vingine.
Za mbele. Unaweza kuwa hata huna tabia mbaya. Yaani hauna kabisa, lakini vile ulivyojiwekea utaratibu wako wa kuishi na watu ikakufanya mpaka unakosa vitu kabisa vya muhimu. Unapoteza fursa kama vile Nesta hapo, kama mtu mimi kwanza mimi ningekuogopa sana. Yaani kukwambia fursa, wewe kuweza.
Watu wana upendo, unajua watu wana upendo, yani unakuta mtu ni kweli anajua huyu mkorofi lakini nampenda, ya, lakini natamani afanikiwe, natamani afike mahali fulani.
Mkorofi. Yeah.
Kuna watu wana upendo. Ya, kwao unakuta mtu anakufuata ndio, japokuwa anakuwa anajihami, lakini still kwa sababu ya ule upendo unaomsukuma haachi kuja kukuambia kitu fulani.
Anajua.
Kwa hiyo mimi huwa najifunza, nilijifunza kuanzia pale. Lakini kitu kingine pia niliwahi kukiona, nakumbuka nilikuwa shule, kuna rafiki yangu mmoja niliwahi kumfokea. Yaani mimi kwenye swala la kuongea tu, tena sio kuongea, kumfokea mtu zamani ilikuwa ni hali ya kawaida.
Kawaida.
Yani nahisi ni malezi ambayo nililelewa kwamba hakuna mtu anayeweza kukuongelesha vibaya alafu ukamnyamazia kimya.
Ukamnyamazia.
Yeah. Kwa hiyo nilitengenezewa hayo mazingira kwa sababu mimi nimelelewa kwenye familia nyingi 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 tofauti, sijalelewa sehemu moja. Sasa ile ikanifanya nikawa mkali, nikawa muda mwingi sana mimi ni mkali. Kwa hiyo alikuja rafiki yangu siku moja akaniambia, aliniambiaje sijui, nikamfokea kwa nguvu. Nilivyomfokea hakunijibu, akakaa kimya.
Anakaa kimya.
Alivyokaa kimya, akaondoka sehemu ambayo tulikuwa tumekaa, akaenda kwa sehemu nyingine. Then tulikuwa tunakaribia kwenye mitihani, akaja from nowhere. Imagine nimekaa tu sina moja wala mbili, akaja akaniambia, Nesta, Nesta, njoo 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 njoo. Nikaenda. Nilivyoenda akaniambia, hiki unakijua? Hebu soma hiki. Hebu soma na hiki. Alafu naingia kwenye mtihani nakikuta.
Unakikuta.
I was like, yo, this life is not fair.
Na umemfokea.
Nikaja kugundua ile ni bonge la punishment. Yaani niliadhibiwa kisaikolojia kwa sababu kitendo cha yeye kunyamaza kimya bila kunijibu ilikuwa ni
Jibu tosha kwanza.
yes, lakini pia kitendo cha kuja yeye kunirudishia uzuri, yani ule wema badala ya kile kitu ambacho nilimfanyia, ilikuwa pia inanipiga kichwani like, hey, what is this?
Amewezaje? Hey.
Natokea siku hiyo akawa rafiki yangu. Ya, tukapatana sana, yani tokea siku hiyo tukapatana sana kiasi kwamba yeye mwenyewe akabaki anashangaa, mimi nilijuaga wewe ni mkorofi, nilijuaga wewe ni mkali, kumbe hamna.
Hamna.
Nikamwambia hamna, ni vile tu nahisi kuna malezi yaliniathiri, lakini taratibu yanaanza kuondoka kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ningebadilisha namna ambavyo nilikuwa naishi na watu wengine, hivyo tu yani.
Sijajua msikilizaji anataka badilishe nini.
La, hiyo itasaidia ya. Kila mmoja atakaye tafakari kwa namna yake, aone kama angepewa fursa sasa hivi angebadilisha kitu gani.
Ni mazito kweli kweli. Ila mimi sijui ningebadilisha nini kwa sababu mimi nilikuwa mgomvi sana. Yaani mpaka nafika chuo mgomvi.
Maana mimi kwanza jinsi nilivyolelewa, yani nimelelewa tuseme tu, alikuwepo mjomba wangu mmoja, alikuwa ni polisi.
Mm. Mm.
Akipata likizo kidogo anakuja nyumbani, ni mazoezi, mnapigishwa mazoezi kama wa kiume, unaona?
Ah, okay, kona uko unajiona.
Kwa mimi nikawa najiona ni bouncer fulani hivi. Kwa hiyo nikikakaa kidogo nikakutana na vidada afu nyumbani wanaume tu, mimi ndo wa kike. Kwa hiyo nikikaa nao nini wananipiga na mimi tunapiga, unasikia mama ukipigwa na wewe piga.
Okay.
Wewe si umefundishwa kupiga wewe.
Yeah, sasa na hiyo pia ilikuwa sio nzuri.
Umeona eh? Ilikuwa sio nzuri. Sasa nikawa naenda shule, ukinikosea siruki na wewe, sikusemi, sina maneno ya kidada dada wala nini.
Mm.
Ni kutwanga na kutwanga.
Ni humu tu.
Yaani nakutwanga vizuri. Sasa ni sasa hivi nimekuwa sasa. Yaani kama ningepata hiyo fursa hata dakika moja kurekebisha, kiukweli tabia nisingerudia.
Mm.
Yaani kupiga piga tu watu jamani, sio vizuri. Yaani kuishi na watu vizuri.
Mm. Unaweza ukajikuta unaambulia kesi.
Kuishi na watu vizuri ndio kitu cha muhimu sana katika haya maisha.